Hizi taarifa mwenzangu zinazosambaa tunasikia kwamba wewe ndio umeweka ni za kweli?
Umepigiwa na meneja Waso, Meja Kunta amefariki saa 12 asubuhi na ni saa 12 jioni.
Mm. Mm.
Ya, kwa niko njiani, niko Msasa hapa.
Sasa mm. Waso anasema kwamba tayari walikuwa wamesharudi Dar.
Yaani napiga simu nyingi sina niweze anataka sijui ananipigia na familia yake, sijui ananipigia na washikaji zake, sijui waandishi wa habari, yani siko sielewi.
ICG pole sana, lakini ye Waso ameconfirm kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe naona yani mpaka nimeshindwa kufanya chochote 'cause naona kama taarifa yani wengine wanasema ni kweli, wengine wanasema familia haijui, kuna wameenda Temeke ndugu zake hawajui. Kwa hiyo nikataka nikupate kwanza wewe ili angalau nikijua utakuwa na taarifa za kutosha, japo kwenye mtandao wako nimeona umeposti.
Ya, sasa ndo nataka nitanga sababu toka ujue hata kwenye zile nani zile ambazo posti nilikuwa na posti nimeona za ajali toka ilivyokuwa imetokea, lakini mpaka imetoka Dar, umeona watu ndo kanipigia simu ndo kaniambia ni posti, lakini hiyo posti hapo sijajua kama yani sijaelewa kama kweli hii swali imetokea, umeona.
Mm. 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 Okay. Ye Waso sasa hivi anapokea simu yako, na kwa sababu yeye unajua mpaka sasa hivi naye hajaposti kwenye chochote kwenye ukurasa wake. Sasa watu wanahofia labda mshtuko walioupata kule Tanga. Hakuna watu ambao walikuwa nao wa karibu ambao unaweza ukampigia tofauti na Waso?
Nimejaribu kupiga simu za watu wengi sipate ushirikiano wa kutosha.
Eh. Okay. Kwa hiyo tuseme mpaka sasa hivi inawezekana ikawa hiyo taarifa na wewe huna uhakika kwa 100%.
Sijui kama watu wanaweza kama amemdanganya, maana sina mawasiliano naye hivyo.
Lakini pia kwa upande wa wazazi wa Meja Kunta kutoka Temeke, Dar es Salaam, walipata nafasi pia kuzungumza na E-News, na hichi ndio ambacho alikizungumza baada ya taarifa za kufariki kwa mtoto wao kuzagaa Tanzania nzima.
Ndipo nikapata taarifa tena kwamba bwana Meja mpaka hivi sasa hajajulikana wapi alipo, kwamba kama yuko hospitali au amerudi Dar. Taarifa hizi hazieleweki. Kwa hiyo nikavurugwa, nilichokifanya kumpigia simu Jimeka, simu yake ikawa sometime inapatikana, sometime haipatikani. Ila alipofika mlango wa saa 2, saa 3 kwenda saa 4, tayari mitandaoni ikaanza kuenea kwamba Meja amefariki. Lakini mimi nikawa siamini ile mpaka nipate uhakika, kwa sababu mwanangu nimemkabidhi kwa Jimeka. Jimeka ndio ataniambia kwamba je, kuna tukio hilo au la. Nikajaribu kumtafuta Jimeka, akaniambia bwana, kuna mtu alimpigia simu, kwa sababu aliponiambia ilikuwa tayari na mimi nishavurugwa, nikashindwa kuongea na simu. Lakini kuna mtu akachukua simu yangu akampigia simu Jimeka, akamwambia bwana, taarifa hizo na yeye mwenyewe anazisikia, na akakanusha kwamba yeye hajaposti hizo posti za kusema kwamba Meja amefariki. Kwa hiyo baada ya pale Jimeka akawa simu haipatikani, na kuna baadhi ya marafiki zake walisema saa 3 asubuhi ameongea naye. Kwa hiyo baada ya hapo nikashusha pumzi, nikaamini kwamba kweli ile tukio alipo. Na saizi ukiingia mtandaoni tayari zile peji zinafutwa na zinaandikwa zingine kwamba hii habari ni ya uvumi, si ya kweli, na kwa sababu Jimeka hajanihakikishia, na hakika hizi habari si hazina ukweli.